Ya, kwa nimefurahi sana kuona vijana wanakuja kutembelea sisi na kuona kile kinachoendelea katika taifa lao. Wengine ni viongozi, wengi hapa nafikiri ni viongozi wote. Hii miradi mikubwa unayoiona, tuna wakuu wa nchi wanakuwa na matamanio ya kuona vijana wanapata ajira, kwa sababu ajira huwezi kutengeneza kwa kupiga mdomo. Ni vitu kama hivi. Ukiangalia kwamba kwa nini reli, faida za reli, kuna faida za muda mfupi. Tulikuwa na watu zaidi ya vijana 32,000 wanafanya kazi kwenye ujenzi huu, na wengine bado, wengine wanaendelea fuzi, kwa maana ya kipande cha kwanza cha pili almost tunamalizia. Kuna fursa kubwa sana kwa vijana. Machinga wa kawaida sasa hivi anaweza kamuuzia mtu bidhaa akiwa Morogoro, hana mfukoni mwake, akaingia kwenye treni ndani ya saa 1.5 akaja akachukua hapa bidhaa, ndani ya masaa 3 amesharudi akaenda kuuza. Kwa hiyo hahitaji kupaki bidhaa pale ili auze, anahitaji kuwa na sample tu. Hiyo ndio maana ya nini vijana kujiongeza kutumia.
Watarajie kuwaonesha yale mema na makubwa ambayo anafanya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ndicho ambacho kinachoongoza nchi. Na katika hili ndio maana tumekuja na kauli mbiu sasa, tunasema tunazima zote tunawasha kijani. Na tunasema tunazima zote tunawasha za kijani kwa sababu yote ambayo hakuna jipya mtu atakalokuja nalo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chake ambacho ni rangi ya kijani hakijafanya. Kwa hiyo ndio maana tunazima zote na sasa tunawasha kijani.
Lakini rai yetu sisi kama Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, kama ilivyosemwa hapa, ni Watanzania watunze hii miundombinu. Fedha nyingi zimeingizwa kwenye huu mradi na rais amejitoa kweli kweli. Watu wengi wanahoji rais anaenda nje anapata, lakini anafanya vile kuhangaika kutafuta pesa za kuendeleza hii miradi ili nchi sasa iweze kujitegemea. Hii ndio sehemu ya nchi kuweza kujitegemea. Sasa kwa sababu serikali inawekeza fedha nyingi, basi sisi tuna wajibu wa kutunza hii miundombinu na kuhakikisha miundombinu hii inabaki kwa vizazi vinavyokuja. Tusitumie miundombinu iliyowekwa kama fursa sasa ya kuiba chuma. Umesikia hapo watu wanachukua chuma wanakata fensi, lakini pia kuna tahadhari za kiusalama. Tukipitisha mifugo yetu kwenye reli tunaweza tukahatarisha usalama wa watumiaji wa reli, wa treni hii. Kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima tukatoa rai kwa umma wa Tanzania wayazingatie ili reli iendelee kutumika, treni iendelee kutumika na iendelee kuwa na tija kwa Watanzania.